Baada ya taarifa ya habari, tuangazie sasa ugeni mkubwa ambao kuanzia leo Tanzania itakuwa mwenyeji wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuzungumzia hayo nimemwalika Stephen Mbundi, ni mkurugenzi wa siasa, ulinzi na usalama, Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Mbundi, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana mtangazaji.
Naam, tuna mkutano mkuu ni wa kawaida wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Huu ni mkutano wa kawaida wa 18 wa viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Labda kwa kuelezea zaidi, Hiki ndio chombo cha juu kabisa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wanachama wake wa mkutano huu ni waheshimiwa marais, lakini pale itakapoonekana rais mmoja hawezi kuhudhuria na wakaona kwamba hakuna uwezekano wa kuahirisha mkutano, basi huyo rais ambaye ameshindwa kuhudhuria hufanya mashauriano na wenzake na kuomba kuwakilishwa na waziri katika hiyo nchi.
Ndio.
Na mkutano huu kwa kawaida maamuzi yake yanafikiwa kwa pamoja, yani kwa kupitia consensus,
Maridhiano
maridhiano ya pamoja.
Naam. Kuna hadi sasa wakuu wote wamethibitisha au kuna wengine watawakilishwa?
Kwa taarifa zilizopo kuna baadhi watawakilishwa.
Aha. Labda kati ya wanachama nini wapi wengine watakaowakilishwa?
Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Jamhuri ya Sudan Kusini na Jamhuri ya Burundi watawakilishwa na mawaziri.
Naam. Pengine tukiachana na hayo, malengo makuu ya mkutano huu ni nini?
Labda kwanza tungejua nini majukumu ya mkutano mkuu wa viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Karibu.
Kwanza huwa ni kutoa mwongozo au mwelekeo wa jumuiya, jumuiya ielekee wapi, hasa katika zile hatua kuu nne za mtangamano ambayo ni umoja wa forodha, soko la pamoja, umoja wa fedha na shirikisho la kisiasa.
Kisiasa.
Zile ndio nguzo kuu za mtangamano wa Afrika Mashariki. Lakini pia huwa unajadili ripoti ya baraza la mawaziri ya utekelezaji wa mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia huwa wanapitia taarifa ya utekelezaji wa maamuzi mbalimbali ambayo waliyatoa. Mkutano huu pia una jukumu la uteuzi. Mamlaka ya uteuzi iko kwenye mkutano huu katika viongozi wale wakuu, yani katibu mkuu, manaibu katibu wakuu au majaji. Na pia hupitisha sheria, kwa kizungu wanasema ku assent bill, assenting of the bill ndio inategemewa. Sasa katika mkutano huu mambo haya yatatekelezwa. Kwanza mkutano huu utapokea ripoti ya baraza la mawaziri kwa kipindi cha kuanzia Disemba mpaka mwezi Mei. Ilitakiwa hiyo ripoti ya mwaka mmoja, lakini huu mkutano ulisogezwa mbele kidogo. Kwa hiyo ikaonekana ni busara wigo wa ile ripoti ukasogezwa mpaka kipindi hiki. Lakini kipindi hiki pia kubwa zaidi, uwenyekiti wa jumuiya huo unakwenda kwa mzunguko kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa Mheshimiwa Dr. John Magufuli amemaliza kipindi chake, kwa hiyo sasa anampasia kijiti Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Tunaona tunatoka kwenye hapa kazi tu, sasa tunakwenda kwenye hakuna mchezo.
Hakuna mchezo.
Kwa hiyo
Jumuiya itaendelea kuimarika zaidi.
Tukio kubwa la kwanza ambayo itatokea, alafu wataangalia ripoti ya utekelezaji. Pia huwa wanatoa maagizo mbalimbali kwa baraza la mawaziri. Sasa baraza la mawaziri itaenda kusema tumefikia wapi katika hilo. Watapokea pia ripoti za tafiti mbalimbali ambazo waliagiza zifanyike. Mojawapo ni kuangalia uwezekano wa kuboresha viwanda vya nguo na ngozi ili kuondoa mitumba katika jumuiya. Pia kufanya tafiti kuhusu uunganishaji wa magari katika jumuiya.
Ili kuondoa kuendelea kuagiza magari mitumba, kwamba sasa watu wa Afrika Mashariki nao waendeshe magari mapya. Lakini
Kwa hiyo hapa tunazungumzia na sisi nyumbu tunaweza kuwa miongoni mwa watakaoweza kufaidika na fursa hizi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki,
Kabisa, kwa sababu ile study inakava Jumuiya ya Afrika Mashariki yote, kuangalia fursa na uwezo na kupendekeza maamuzi mbalimbali ya kisera ya kuweza kusaidia kuimarisha. Lakini pia kutakuwa na uteuzi. Kutakuwa na uteuzi wa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki kutoka Jamhuri ya Sudani, kwa sababu kila nchi inatakiwa kuwa na jaji katika mahakama ya awali na mahakama ya rufaa. Lakini kwa sasa hivi Jamhuri ya Sudani itatoa tu jaji katika mahakama ya awali. Mahakama ya rufaa ni mpaka mabadiliko ya mkataba yatakapofanyika ndio wataweza kutoa. Lakini kuna nafasi ya naibu katibu mkuu. Kila nchi mwanachama huwa inapewa nafasi pale. Sasa kwa upande wa Tanzania, mwakilishi wetu pale alikuwa ni Dr. Enos Steven Bukuku ambaye ameshahudumia vipindi viwili vya miaka 3 kila kimoja, kwa muda wake umeisha. Sasa kulingana na mkataba, mkutano huu utateua kutokana na mapendekezo ya baraza la mawaziri wa jumuiya. Tayari na Tanzania tuliwasilisha jina la mhandisi Steven Daudi Malekela Mlote na baraza la mawaziri liliridhia. Kwa hiyo tunategemea kwamba leo atateuliwa rasmi, kesho atateuliwa rasmi na kuapishwa iwapo kama viongozi wa nchi wanachama wataridhia na mapendekezo hayo. Lakini jumuiya katika utekelezaji wa soko la pamoja wamekubaliana kwamba sasa kwa upande wa elimu tufanye elimu ya juu kuwa eneo moja katika elimu ya juu.
Katika elimu ya juu kuwa eneo moja.
Kwa maana hiyo sasa hivi tunategemea waheshimiwa viongozi wakuu wa nchi wanachama jumuiya wazindue rasmi na kusaini hilo tamko la kufanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa eneo moja la elimu ya juu. Hii
maana yake yani kwa mtu wa kawaida kwamba sasa itakuwa eneo moja inakuwaje?
Kwanza itasaidia katika viwango. Unajua sasa hivi ukija na vyeti vyako umesoma labda Kenya, hapa tunaanza kuuliza hiki chuo kikoje. Lakini sasa ile baraza kamisheni ya vyuo vikuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki itaweka viwango ambavyo vyote vitaidhinishwa. Kwa hiyo ukisoma mahali popote katika Afrika Mashariki cheti chako kitatambuliwa
katika nchi wanachama bila kuwa na maswali ambayo yapo sasa. Lazima uanze kujitetea.
Kwa hiyo tawila hicho ndio kitakachukua. Lakini pia itarahisisha walimu na wanafunzi kuhama kutoka nchi moja kwenda nyingine. Ukienda kusoma Uganda ukaona kwamba labda sasa unahama nyumbani, unataka kuhamia labda University of Dar es Salaam, unahama na matokeo yako yote na taarifa zako zote unapata University of Dar es Salaam, kwa sababu kiwango cha elimu kitakuwa ni kile kile kimoja. Kitu kingine ambacho kitatokea ni kwamba kuna utaratibu wa kushindanisha wanafunzi katika insha. Sasa ilisha wakuu wa nchi wanachama shakubaliana kwamba katika kila mkutano wao mwezi wa 11 wale washindi watakuwa wanapewa zawadi. Na wakuu wa nchi wanachama watapata nafasi ya kushikana mikono na waheshimiwa marais 6 sasa hivi na pia kupiga nao picha pamoja. Kwa hiyo hilo pia litatokea.
Hili shindano huwa ni kwa shule za sekondari au?
Huwa ni kwa shule za sekondari. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kila nchi atapata hiyo fursa.
Naam, mtazamaji, ni Steven Mbundi, ni mkurugenzi wa siasa, ulinzi na usalama Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Wizara ya Mambo ya Nje. Tunazungumzia kuhusiana na mkutano wa wakuu wa nchi. Huu ni mkutano wa kawaida wa 18 ambao unafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mengi umeweza kuyasikia namna ambavyo Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ikifanya mambo yake katika kuhakikisha ustawi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tukiangazia katika siasa katika Afrika Mashariki, zinachangiaje uimara wa jumuiya?
Kwanza lazima tuseme kwamba hatuwezi kusema kuna ushirikiano wa siasa wa moja kwa moja, lakini una kuwepo kutokana na matakwa ya mkataba. Katika kanuni kanuni kuu za mtangamano Afrika Mashariki, yani fundamental principles ambazo zimewekwa ili ku facilitate, kupelekea kufikia malengo ya jumuiya.
Ndio.
Mojawapo ni swala la demokrasia, utawala wa sheria, haki za binadamu. Haya yote kwa namna fulani yanahusiana na siasa. Kwa kuwa na misingi mizuri, misingi bora, na kuhakikisha kwamba kunakuwa na utawala wa sheria, kunakuwa na demokrasia, ina maana kwamba uwezekano wa amani kuwa kubwa ni mzuri zaidi. Na amani na usalama ndio msingi mkuu wa maendeleo ya jumuiya. Kwa hiyo hapo huwa tunashirikiana hasa katika kwenye uangalizi wa uchaguzi na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafikia vigezo ambavyo tumekubaliana vya uchaguzi huru na haki na wa uwazi katika jumuiya. Kwa hiyo huwa tunafanya masuala ya uangalizi kwa pamoja. Tunapokuwa na amani na siasa zikawa nzuri, tunaamini kwamba
tunaongeza kiwango cha ustawi.
Tunaongeza kiwango cha ustawi katika jumuiya.
Naam. Wanachama wawili wanakabiliwa na uchaguzi sasa. Nazungumzia Rwanda na Kenya. Pengine namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha mambo yatakuwa sawa.
Kunapotokea tukio la uchaguzi, nchi wanachama hutuma ujumbe wa uangalizi katika uchaguzi huu. Sasa hivi tayari maandalizi yameanza. Na katika huu ujumbe huwa unaongozwa na mtu ambaye mtu mashuhuri, tunaita eminent person. Kwa hiyo tayari mchakato wa kupata nani ataongoza ujumbe wa Tanzania katika uangalizi wa uchaguzi nchini Kenya na nchini Rwanda unaendelea na uko kwenye ngazi za baraka sasa hivi. Lakini wataalamu kila nchi isipokuwa ile nchi ambayo ina uchaguzi hutoa waangalizi kwenda kutengeneza timu ya jumuiya kwa ajili ya kuangalia, na ripoti yake hupelekwa kwenye baraza la mawaziri kwa ajili ya kujadiliwa, kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuboresha zaidi na kuweka misingi ya kisera zaidi katika kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika kwa ufanisi, kwa uhuru, uwazi.
Naam, leo tumezungumza kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, nimeweza kuelewa vitu vingi sana. Pengine naulize, Watanzania wanafahamu kweli mambo muhimu mazuri kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki? Tukienda labda tuanze Mbeya, Rukwa, kule kumwambia mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, anaelewa. Hapa ndo nimeweza kusikia mambo haya makubwa kuhusiana na elimu ya pamoja, vyuo, kuweka ngazi moja ya vyuo vikuu, lakini pia na ustawi mwingine. Vipi, mnawezaje kuwapa elimu ya Tanzania?
Kwanza sasa hivi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Afrika Mashariki ni wizara ambayo imetokana na kuunganisha kwa hizi wizara mbili, lakini kuna mipango na mikakati ambayo bado inatekelezwa. Kuna mpango wa uelimishaji umma kuhusiana na masuala ya mtangamano ambao ulikuwa chini ya Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambao umechukuliwa na umekuwa sasa sehemu ya mpango wa wizara hii mpya. Huo unatekelezwa na ni mpango endelevu. Unajua kuelimisha umma sio tukio, ni mchakato.
Sio tukio, ni mchakato ambao upo.
Kwa hiyo linafanyika kupitia mifumo mbalimbali, kuna kutuma SMS, kuna kufanya makongamano, kuna kutoa machapisho. Tunashiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba. Sisi bidhaa yetu tunayoiuza ni mtangamano.
Mtangamano wa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo na wananchi wanakuwa wanapokea, wanaelewa, tunapokea simu watu wakitaka kufahamu zaidi. Jambo zuri ambalo naweza nikakwambia mfano mrahisi tu, utaangalia uchaguzi wa bunge wa EALA mwaka huu.
Naam.
Kwa mfano Chama cha Mapinduzi peke yake kulikuwa na watu karibu 457. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sasa watu wameanza kujua jumuiya na bunge linaanza kufahamika.
Wameanza kujua.
Watu wanajua kuna nini kinaweza kufanyika kikaenda. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mwelekeo, kuna watu wanaanza kutambua. Lakini kama nilivyosema kwamba hii ni process, ni mchakato, sio tukio.
Naam.
Tunaendelea na kuelimisha. Juzi wiki hii yote kuna watu wako kwa mfano kisiwa cha Pemba wanaelimisha, wanazungumza.
Naam, tumewasikia. Tumepata katika taarifa mbalimbali za kusoma kutoka Pemba. Pengine kuna fursa nyingi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tanzania tunazitumiaje? Yaani tumejipangaje kuhakikisha fursa hizi zinaongeza kiwango cha ustawi kwa Tanzania?
Labda kwanza nianze kusema kwamba hii jumuiya inaendeshwa na uchumi wa soko. Hilo la kwanza. Na ili kuwezesha biashara Kuna hatua mbalimbali zilizochukuliwa za kurahisisha biashara katika jumuiya. Kwa mfano, ukienda kwenye umoja wa forodha, tumeondoa ushuru wa forodha, tumeweka wigo wa pamoja wa masuala ya ushuru wa forodha, na ili kurahisisha movement ya biashara katika jumuiya tumeanzisha vituo vya pamoja vya huduma za pamoja mipakani, yani one stop border post katika mipaka mbalimbali. Hii yote ni kuhakikisha kwamba biashara zinatembea kirahisi. Sasa kwenye uchumi wa soko wazalishaji wetu wanafanyaje? Sisi tunachokifanya sasa hivi ni kutangaza fursa zilizopo, lakini jukumu la kufanya biashara bado na wafanyabiashara wetu.
Na mwananchi.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tuna nafasi kubwa. Kwanza ukiangalia kwa upande wa uzalishaji wa chakula, tuna nafasi kubwa ya kuwa wazalishaji na soko liko wazi. Sisi tunapeleka mchele mwingi katika nchi za Uganda, Kenya na Rwanda na Burundi. Hiyo ni fursa kwetu. Wafanyabiashara sasa ni wao kuchangamka
na kuzingatia zile taratibu
kuzingatia kwamba kuna soko sasa kubwa katika jumuiya ambalo vikwazo vingi vimeondolewa. Swala ni kufuata taratibu, kuhakikisha kwamba unaposema unasafirisha mchele wangu, uhakikishe kwamba huo mchele wako unakidhi vigezo vya uasilia wa bidhaa. Tunawashirikiana na TCCIA katika kuelimisha haya masuala ya uasilia wa bidhaa na pia kutoa ile certificate. Kwa hiyo bado wafanyabiashara wanaweza kwenda katika ofisi za TCCIA wakapata maelekezo zaidi, au wakaja wizarani kupata maelekezo zaidi ya namna gani wanaweza kutumia hizi fursa zilizopo. Lakini fursa ni kubwa katika jumuiya na nyingi.
Naam. Mtazamaji,